Mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, nawe siku zako zinahesabika, nazo zimejawa tabu na uchungu mwingi katika maisha yako. Mwanadamu, acha kujidanganya kwa kiburi cha uzima. Mwanadamu si chochote, si lolote. Sisi hatuwezi, hatuna tunachokijua, hatuna tunachokiweza bila msaada wa Mungu. Acha kujiachia na kujisahau mwanadamu kwenye ulimwengu huu ambao umejawa na masumbufu na tabu za kila aina. Ongea maneno haya nikijua fika ya kwamba uko mtu unaweza ukawa unajiuliza ni kwa nini nimeongea maneno haya. Wanadamu tunajisahau sana, wanadamu tumejiachia sana. Wakati mwingine Mungu amejaribu kuruhusu maumivu mengi kwenye maisha yetu, lakini bado hatujageuka, tumeshupaza shingo na kuona ni kama hatuelewi kinachoendelea au kinachotukuta kwenye maisha yetu. Nimezidi kusema sana juu ya habari ya maneno haya. Mwanadamu, wewe huhitaji vitu vya ulimwengu huu. Mwanadamu, wewe unahitaji Mungu kwenye maisha yako. Kilichopunguka kwako mwanadamu ni Mungu kukosekana ndani yako, sio vitu. Kweli vitu vipo, lakini vitu haviongezi thamani yako ewe mwanadamu. Vitu vipo kwa ajili ya kuendeleza kile Mungu alichokiweka ndani yako, ambacho chenyewe kina maana pana kuliko vitu unavyohangaika navyo. Acha kujisahau mwanadamu kwa kiburi cha uzima. Mko watu hamuelewi chochote, ni kama mnaposikia watu wakiongelea habari za ufalme wa Mungu au kuzungumzia kuhusu ibada, ni kama wanaongea habari za ulimwengu ambao wewe haukuhusu hata kidogo. Yaani ni kama anaongea kitu ambacho hakina mahusiano kabisa na maisha yako. Lakini nataka nikwambie mwanadamu unayenisikiliza na unayenitazama, mwanadamu, wewe ni mpitaji katika ulimwengu huu. Wewe ni mpitaji katika dunia hii. Ndiye kuitamka neno hili na nimelisoma mara nyingi sana, na leo silisomi, lakini nimelisoma mara nyingi sana kwenye Biblia kwamba iko njia ionekanayo kuwa ni njema machoni pa mtu, lakini njia hii huwa umpeleka mtu mautini. Njia hii mwisho wake ni mauti. Si hivyo tu, Biblia imezidi kusema kwamba pamoja na kujitabisha kwingi mwanadamu, bado uzima wake haumo katika wingi wa vitu alivyovitabikia. Hivyo pamoja na kwamba unataabika na kujitabisha na mengi ili upate kile, uwe na hiki, uwe na kile, bado vyote unavyojitabisha navyo havina suluhisho la maisha yako, kwa maana uzima wako haumo kwenye vitu unavyojitabikia navyo. Sema kweli ni kwamba ziko sauti nyingi ambazo zimekuwa zikipiga kelele kwenye fahamu zetu juu habari ya vitu vya ulimwengu. Ziko sauti nyingi ambazo zimekuwa zikituambia kwamba heshima yetu imeshuka ni kwa sababu hatuna vitu fulani. Mimi nikukumbushe tu mwanadamu kwamba wewe thamani yako imezidi vitu. Lakini leo nikuongezee na maana nyingine usiyoijua. Vitu unavyovitamani vimekuwa na thamani ni kwa sababu ya wewe kuwepo. Vitu havina thamani bila wewe, kwa sababu vimekuwa vitu ni kwa sababu ya ufanisi wa mwanadamu aliyevifanya vitu kuwa vitu. Kwa hiyo heshima au uzuri wa chochote unachokihisi kwamba ni muhimu kwenye maisha yako, hicho kitu umuhimu wake ni kwa sababu wewe upo. Thamani yako imezidi kile unachokitamani. Thamani yako imezidi kile unachokiona kuwa ni muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni zaidi ya chochote.
Wewe ni zaidi ya chochote unachokitamani au unachokiona mbele ya macho yako. Achana na sauti hizi ambazo zinapiga kelele kwenye ufahamu wako ya kwamba wewe umekwama ni kwa sababu ya biashara fulani kutokwenda sawa. Wewe umekwama ni kwa sababu ukusoma kama alivyosoma mtu fulani. Nikwambie kitu, kama tu utakuwa ukiwaza hivyo, utakuwa ukiwaza kitu dhaifu sana kwenye maisha yako, kwa sababu kukwama kwako wewe sio kwa sababu hujasoma, sio kwa sababu una elimu, sio kwa sababu una pesa, sio kwa sababu hauna mali fulani au haujaambatana na kundi la watu fulani. Kukwama kwako wewe ni namna unavyoyatazama mambo katika ufahamu wako. Unatazama mambo kwa msaada wa nani? Hili dunia hili dunia hili dunia hili linatisha mwanangu. Hili dunia ni kama dudu. Kwa hiyo hili dunia ukilitazama kwa akili yako, hapana njia. Hakuna mahala utaona unafuu. Hakuna mahala utaona inawezekana. Maeneo mengi hata utakayoyaona yanawezekana, mbele utakwama na utaona hakuna njia. Kwa nini? Kwa sababu unatazama mambo kwa ufahamu wako na kwa utashi wako. Hakuna utakayeweza kusurvive kwenye hili dunia kama utatazama mambo kwa msaada wako. Yaani kama utatazama mambo kwa akili yako mwenyewe, hakuna utakayeweza kufika. Utafikiri huko kwenye hatua hiyo ni kwa sababu huna mke au huna mume au huna mume. Utaoa na kuolewa, bado mambo yako vile vile. Utafikiri huko hatua hiyo ni kwa sababu huna biashara fulani kama alionayo mtu fulani. Vyote utavipata, lakini havitokuwa majibu ya namna ulivyokuwa ukifikiri. Nimezungumzia sana juu habari ya mwanadamu na thamani yako mwanadamu, kwamba mwanadamu wewe umezidi chochote kinachokupigia kelele kwenye ufahamu wako, kinachoonekana kwamba ni muhimu kwenye maisha yako. Lakini nikukumbushe kwamba mwanadamu unamhitaji Mungu, mwanadamu unamhitaji Mungu, mwanadamu unamhitaji Mungu. Achana na kiburi cha uzima, achana na hali ulionayo sasa. Ni kweli sasa ni mzima, ni mambo yanaonekana ni kama yametulia. Ni kweli sasa ni mzima, unapanga na mipango inapangika. Ziko nyakati zinakuja mwanadamu, ambao mipango unaoipanga haitapangika, mambo unayoyawaza hayatawazika. Mwanadamu, ziko nyakati zinakuja, kuna wakati unakuja ambao mipango unayoipanga haitopangika tena, mawazo unayoyawaza hutoyawaza tena. Ni nyakati za hatari, ni nyakati za maumivu, ni nyakati za kilio, ni nyakati za mateso, ni nyakati ambazo utatamani kunyenyua kinywa chako utamke lolote ili upate msaada wa Mungu. Hutokuwa na ujasiri, hutokuwa na nguvu hiyo. Wale uliokuwa ukipanga nao mipango watakutembelea na kukupa pole, lakini pole yao haitakuwa na maana kwako. Nyakati hizo utakuwa na wakati mwingi wa kujisikia vibaya mwenyewe. Mwanadamu, rejea Mungu wako leo, rejea Mungu wako leo, ungali una nguvu zako. Maandiko yanasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Lakini mimi huwa ili andiko nalibadili kwamba mkumbuke Muumba wako siku za uzima wako.
Wakati wa uzima ni wakati mzuri wa kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Mwanadamu, usisubiri wakati umeshindwa ujiwezi. Usisubiri wakati ambao utakuwa uwezi ukaomba, uwezi ukasema lolote, ukatafuta kutengeneza mahusiano kwa sura hiyo na kwa namna hiyo. Mwanadamu, rejea Mungu, rejea Mungu. Tuna wakati mchache sana, tuna wakati mfupi sana, tuna wakati mdogo sana, wakati ni mdogo sana, muda utoshi wa wewe kuendelea kufanya hayo unayoyafanya, wa wewe kuendelea kujisaulisha kwa namna unavyojisaulisha. Mwanadamu, rejea Mungu. Twa Mungu, rejea Mungu. Twa Mungu, rejea Mungu. Saa inakuja, saa inakuja, utalia, hutokuwa na wakumlilia. Wakati ulikuwa nao wa kutengeneza mahusiano wako na Mungu, lakini hukutaka kuutumia, hukutaka kujihusisha nao. Mwanangu, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, mwanadamu mwenye mwili kama mimi, natamani uchukue hatua, natamani chukua hatua. Maneno haya yakupe tafakari ya ndani sana. Endelea kuyachunguza na kujiuliza hapo ulipo. Hivi hapo ulipo, ukiumwa, ujiwezi, nani awezaye kufili uchungu utakaokuwa ukiupitia? Nani awezaye kujua uchungu utakaokuwa ukiupitia? Ni vyema sana ukachunguza maisha yako, ukatafakari kwa upya, ukaona ni vyema kurejesha mahusiano yako na Mungu. Wakati tulio nao ni mdogo sana, hautoshi mwana wa Mungu, hautoshi, hautoshi. Acha kiburi cha uzima, acha kujivunia uzima ulionao leo. Kumbuka ulipoumwa kichwa tu, uliamini suluhisho lipo kwenye panado na vidonge vingine vingi, lakini kwa sehemu kubwa havikuleta suluhisho la haraka kama ulivyotaka. Hicho ni kipimo cha kujiuliza mwanadamu, unaweza kuongeza nini kwenye maisha yako wewe chenye kuokoa na kuponya maisha yako. Mwanadamu, okoa maisha yako leo. Mwanadamu, ponya maisha yako. Mwana wa Mungu, okoa maisha yako. Nyakati tulizo nazo hazitoshi, muda utoshi. Sijui nisemeje mwanadamu. Nasikia uchungu, nasikia kuumia, nasikia kuumia kwa sababu wewe ni mimi. Ni vyema ungetumia vizuri huu wakati ulionao kuomba rehema kwa Mungu akurehemu, kufanya mapatano na Mungu, kufanya maliziano na Mungu wako. Niko mbele zako hapa, nina muda mwingi wa kuomba, lakini naomba nikijua fika ya kwamba uko wakati ambao sitokuwa naweza kuomba chochote kwa Mungu, lakini ziko nyakati ambazo nitamkumbusha Mungu kwa namna nilivyotembea naye kipindi cha uzima wangu, kwa namna nilivyotembea naye kabla sijafikwa na shida inayonikabili. Utamwambia nini leo wewe Mungu? Ulifanya nini kipindi cha uzima wako? Ni kweli leo naumwa, unataka msaada. Katika kipindi cha uzima wako ulifanya nini ambacho Mungu ukitoshe kumkumbusha na kukutoa kwenye shida na mateso unayopitia? Ulifanya nini? Mwanadamu, rejea Mungu, mwana wa Mungu. Rejea Mungu, rejea Mungu, rejea Mungu, rejea Mungu. Mrejee Mungu, mwana wa Mungu. Mungu anakuhitaji. Ameachilia rehema bure, ameachilia neema bure kwa walio tayari kufungua mioyo yao na kuacha njia zao mbaya ili wapate kutembea katika kusudi lake la milele. Mwana wa Mungu, rejea Mungu. Acha kiburi cha uzima, acha kuamini harakati zako, Hazina ufumbuzi. Harakati za kupata mali, kufanikisha mambo ya ulimwengu huu hazina ufumbuzi, hazina majibu. Utapata bado utofika, utapata bado utolizika. Uliza walionavyo. Je, kweli vimeleta ukombozi kwenye maisha yao? Kweli vimeleta suluhisho kwenye maisha yao? Mwanadamu, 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 uzima wako haupo, haupo katika vitu unavyojitabisha navyo. Ni kweli utapata, utakuwa kama yule tajiri mpumbavu baada alikusanya mali zake nyingi sana kwa tabu nyingi, maisha zikusanya, amepata nyingi, anasema moyo wangu tulia, sasa ule unywe ufurahi. Biblia inasema sauti ya Mungu ikamjia ikimwambia kwamba ewe mpumbavu, leo hii naitaka roho yako. Je, vitu ulivyovitabikia vitakuwa ni kwa ajili ya nani? Uko mtu anasema hata kama nimevitabikia watavitumia watoto wangu. Hata kama nimevitabikia kwa tabu, lakini watoto wangu ndo watakao furahia hizi mali, kwa sababu mimi nimehangaika kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ndugu zangu. Mwana wa Mungu, hata watoto havitowafaa, hata watoto hawataweza kuvifurahia hivyo, kwa sababu mali yoyote ambayo huijui tabu yake huwezi ukaitumia sawasawa na ulivyotakiwa kuitumia. Matumizi mazuri ya mali ni kwa sababu, yani matumizi mazuri ya mali ni utaratibu wa namna ulivyoipata mali yenyewe. Sasa wamevikuta tu vya baba, atatumia mwezi, miezi miwili, mwaka mmoja, vimeisha, kuisha, hana kitu, bado ataabika vile vile. Na wewe uliamini kabisa kwamba nimemwandalia mwanangu, nimeandalia wanangu, nimeandalia ndugu zangu. Zaidi utaacha ugomvi tu huku nyuma. Mwanadamu, acha kutabika na vitu dhaifu. Acha kutabika na vitu dhaifu. Acha kutabika na vitu dhaifu. Okoa maisha yako, ponya maisha yako, rejesha mahusiano yako na Mungu. Mungu anakuhitaji, Mungu anayataka maisha yako. Mwana wa Mungu, nimeongea. Mwenye kunielewa umenielewa, mwenye kunisikia umenisikia. Iweko tafakari itakayoweza kuamsha hisia zako juu ya habari ya ufalme wa Mungu. Anza kutafuta mahusiano yako. Anza baada tu ya kusikia maneno haya. Nenda mbele za Mungu popote pale ulipopiga magoti. Piga magoti, mwambie Mungu, nimejua ya kwamba mimi sina fungu wala chochote katika ulimwengu niliopo. Naomba nirehemu, kwa maana nilifikiri vibaya, nilitazama vibaya, niliona vibaya, lakini nimejua kwamba pamoja na taabu ya vyote ninavyovitabikia havina majibu juu ya maisha yangu. Naomba nirehemu Baba, naomba nirehemu Mungu, nimekuja kwako, nisaidie, nianze kutembea na wewe, nianze kutembea katika kusudi lako. Baba yetu na Mungu wetu ni wa rehema, hatokuacha juu ya maneno hayo. Lazima ataachilia nguvu na msaada ili vipate kukusaidia na kukutoa kwenye shida uliopo. Mwanadamu, tafuta Mungu, rejesha mahusiano yako na Mungu. Mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu ni rehemu. Sikujua kwamba niko gizani kwa kiwango hiki, sikujua kwamba anataabika na vitu dhaifu kwa kiwango hiki, sikujua. Naomba ni rehemu leo, naomba ni rehemu, naomba ni rehemu, ni rehemu. Mungu wetu ni wa rehema, atakurehemu. Baba yetu ni wa rehema, atakurehemu. Mwana wa Mungu, rejea Mungu, rejea kwa Mungu. Mungu akupe neema ya kuelewa maneno haya na akajae kwenye moyo wako akakufungua ufahamu, ujue ni namna gani ya kurejesha mahusiano yako na Mungu. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe sana, wewe mtazamaji wa video hii uliyeitazama na uliyeisikiliza sauti hii. Mungu akupe neema ya kuelewa na kutafakari kwa upana sana maana ya maneno haya. Amen.